Fanyika jioni, na vile vile napenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kabisa kwenye hafla hii ya usiku. Kwa hiyo asanteni sana. Na vile vile napenda kuwashukuru wale wote waliojitolea kwa muda, kwa mali na kwa kila kitu kuhakikisha kwamba shughuli hii imefanyika. Asanteni sana pia. Kwa hiyo basi kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba jumuiya yetu ndio hii na sisi ndio wenye jumuiya. Hamna mtu mwingine yote anaweza kuiharibu jumuiya au kuijenga. Ni sisi wenyewe tunaweza kuhakikisha kwamba jumuiya tunaipeleka kule tunakotaka sisi. Kwa hiyo basi mimi ninachoomba ni kwamba tuhakikishe kwamba tunailinda jumuiya yetu. Tuhakikishe tunailinda na sisi tunakuwa ni ma active member na vile vile tunakuwa ni walinzi wa jumuiya. Sawa sawa. Kwa hiyo unataka nigombee mwaka 2014? Hapana. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiongezee. Nafikiri wote inabidi tuseme kwenye kalenda zetu, Septemba 15 itakuwa ni siku ya Mtanzania, Tanzania Day,
Hiyo ni big one.
ambayo imeandaliwa na ubalozi wa Tanzania hapa Washington DC. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzania. Na lengo sio kwamba sisi tu wa Tanzania tunatakiwa kwenda pale. Tunatakiwa sisi kama Watanzania twende na vile vile tuhakikishe watu ambao si wa Tanzania tunawapeleka, kwa sababu lengo ni kuhakikisha tunapata as many people as we can, na haswa kwenye tourism section, I mean sector. Kwa hiyo tunatakiwa zile email, blogs na matangazo yote ambayo unayapata kupitia kwenye Swahili Villa, Vijimambo, Changamoto Yetu na Bwana Sunday Shomari na kwenye ma Facebook, huwa unaziforward makazini tunakofanya kazi, huwa unazipeleka kwa watu ambao unakutana nao mitaani. Kutakuwa na posta ambazo zitatoka, tutazipeleka metro station, kila sehemu. Lengo ni kuhakikisha kwamba non Tanzania ni wanakuja wengi kuliko sisi wa Tanzania. Hilo ndio lengo la Tanzania Day. Kwa hiyo tunachoomba sisi tuwe kama maadvertiser wa siku hiyo, na vile vile tuko kwenye process ya kutafuta watu ambao watavolunteer siku hiyo wa Tanzania, na tunaomba tukija siku ya tarehe 15 ubalozini tujitahidi kuvaa as traditional Tanzanians as we can, kwamba ukija na suti that's okay, lakini kama ukija na msuli na kikoi that's even better. Sawa, kwa hiyo baada ya siku hiyo tarehe 15 tutakuwa na Tanzania Day kuanzia asubuhi mpaka jioni, and then usiku tarehe 15 tutakuwa na party kubwa kabisa kuliko hata hii ambayo imeandaliwa na Jumuiya wa Tanzania tukishirikiana na ubalozi wa Tanzania. Kwa hiyo tunawaomba mjitokeze sana siku hiyo kuisupport Tanzania katika Tanzania Embassy, na jioni tujitokeze kwa wingi kujumuika pamoja kama Watanzania. And then jambo la mwisho au jambo moja kabla sijamalizia ni kuhusu ni jinsi gani jumuiya yetu tutaiendesha. Kama tunavyojua jumuiya inaendeshwa, kuna some funding ambazo inabidi tuweze ili tuwe nazo ili tuweze kumanage kuendesha vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri wengi mmeona ni kwamba bodi ya wakurugenzi na sisi viongozi mliotuchagua tumekubaliana kwamba kila mmoja wetu achangie dola 120 kwa mwaka ili tuweze kuiendeza hii jumuiya yetu. Kwa hiyo tunachowaomba ni kwamba tujitahidini, na ni sisi yani, kwa hiyo tujitahidini tuambiane na sisi wenyewe kama members tujitahidini tutoe hiyo michango. Tuna prefer sana kama mtu anaweza kutoa the full amount, lakini kama huwezi basi iwe 6 months. Ni ngumu sana kutokana na jinsi watu tunavyohangaika na shughuli zetu za kila siku kukusanya dola 10 10 kila mwezi. Kwa hiyo kama ukiweza toa mwaka mzima, labda kama hali sio nzuri toa miezi 6, kwa sababu kwenye administration na collection itakuwa ni much easier.
Si ngumu mheshimiwa.
Yeah. Kwa tunaomba hata wale ambao hawapo basi mwafikishie ujumbe. Kuna mweka hazina wetu hapa Bwana Kenneth Malasi, kuna Bwana Lei, Kuna blog zote tunashukuru sana. Kwanza watu wa blogs nawashukuru sana, Bwana DJ Luka, Bwana Swahili Villa kwa kazi nzuri mnayoifanya. Na vile vile tuna website page wa Tanzania DC. Kwa hiyo ukiona unapata invite usishtuke ukaona labda tu mtu labda anataka kukukaba au vipi.
Kaba.
Hiyo ni Facebook page, I mean Facebook page ya Watanzania, ya Jumuiya ya Watanzania. Kwa hiyo ukipata invite tunakuomba uaccept ili tuweze kucommunicate. And then tuna website ambayo tutai launch nafikiri either kesho au kesho kutwa. And then tutakuwa na group email ya Watanzania. Tutakusanya kadri tutakavyoweza, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa included kwenye group email. And then kitu cha mwisho labda kama nimesahau atanisaidia makamu wa rais hapo, kama kuna kitu nimesahau atakuja kumalizia. Vile vile kwanza kinabidi kieleweke, jumuiya yetu sio kwamba sisi tuna concentrate kwenye party, kwa sababu tuna party hapa, nimetangaza party ya tarehe 15, and then December 31st tutajumuika pamoja kama Watanzania kuuaga mwaka rasmi. Kwa hiyo tume confirm kwamba tuko set na tunajaribu kamati ya social and economic empowerment inajaribu kujiweka sawa kwa ajili ya siku hiyo, na mtapata na ni maelezo zaidi kadri siku zinavyokwenda. Asanteni sana kwa kuja, naomba uenjoy. Very unfortunately, kutokana na schedule ni kwamba hall hili inabidi tuwe out katika hall by 2 o'clock. Kwa hiyo DJ ndo anakuwa na control hapa, nafikiri around 1:15 somewhere there tuta shut down muziki. Kwa hiyo tunachoomba muenjoy, jumuiya ndio hii, watu ndio